Tunapokea wageni, tumeita kuwajulisha kwamba tutapokea wageni wakubwa kutoka nje ya Tanzania. Kuanzia kesho tarehe 22 tutampokea naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya China na ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Kikomunisti cha China. Kwa mfumo wa uongozi wa wenzetu ni kiongozi mkubwa sana na ni kiongozi ambaye anashiriki kwenye maamuzi makubwa ya serikali ya Uchina. Kwa atapokelewa kesho mapema, ataenda kumsalimia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa na mkutano na Waziri Mkuu, atakuwa na mkutano na Naibu Waziri Mkuu, atakuwa na mikutano mingine mbalimbali hapa nchini. Madhumuni makubwa ya ziara yake ni kuimarisha uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na China. Kuna mambo mengi ya ufuatiliaji ambayo tumekuwa tunashirikiana na China, ikiwemo fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini, lakini vile vile uendeshaji wa reli ya Tazara. Kwa hiyo kutakuwa na matokeo ambayo yatatangazwa mazuri baada ya ziara hiyo. Kwa hiyo ya kwanza, tuna ziara ya kwanza ya naibu waziri mkuu wa China kuanzia tarehe 22 siku ya kesho. Ziara ya pili ni ya makamu wa rais wa Cuba ambaye anakuja naye nchini. Kwa hiyo kuanzia tarehe 23. Na kama unafahamu, Tanzania na Cuba zimekuwa na ushirikiano wa kihistoria wa muda mrefu sana, na uhusiano huo umeanzishwa na waasisi wawili wa mataifa yetu, marehemu Fidel Castro na marehemu Julius Kambarage Nyerere. Tumekuwa tuko pamoja katika siasa za kimataifa, lakini ushirikiano pia katika maeneo mbalimbali, elimu, afya na kadhalika. Kwa hiyo makamu wa rais anakuja hapa Tanzania kama sehemu ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu, na anakuja baada ya ziara iliyofanywa na rais wa Zanzibar mwaka jana mwezi wa 9 nchini Cuba kwa mwaliko wa serikali ya Cuba. Atakapokuja atafanya mazungumzo na makamu wa rais na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo mawaziri. Atafanya mazungumzo na rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia atatembelea kiwanda cha kinachoendeshwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Cuba kule Kibaha cha kuua vimelea vya mbu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ujio mwingine wa makamu wa rais wa Cuba. Ziara nyingine ni ya rais wa Poland ambayo itakuwa mapema mwezi wa pili tarehe 8 na tarehe 9. Atakuja kwa mwaliko wa mwenyeji wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unafahamu, Poland na Tanzania zimekuwa na ushirikiano pia wa muda mrefu. Poland ni nchi ambayo katika eneo lake inaendelea kwa kasi, inakuwa kwa kasi, ni mjumbe wa Umoja wa Nchi za Ulaya, na tumekuwa na masuala ambayo tunashirikiana kwa kirefu. Ziara ya rais wa Poland hapa nchini ni jitihada hizo za kukuza na kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo baina ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo naye atakuja, atafanya mazungumzo na mwenyeji wake, atafanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia na wafanyabiashara hapa Tanzania. Kwa hizo ndio ziara za ndio wageni wanaokuja katika mwezi wa kwanza na wa pili. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais atafanya ziara naye kwa mialiko ya viongozi wenzake huko nje ya Tanzania. Kwa ziara ya kwanza itakuwa nchini Indonesia kuanzia Januari 24 mpaka 26 kwa mwaliko, na hii ni ziara ya kitaifa, state visit, kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Joko Widodo wa Indonesia. Kama mnafahamu, mapema mwishoni, takriban mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 8, Rais wa Indonesia alifanya ziara hapa nchini. Kwa ziara hii ni ziara ya kufuatilia ziara ile, kwa sababu alifurahi sana kwa mapokezi, kwa mazungumzo yaliyofanyika, kwa hatua zilizochukuliwa za kuimarisha uhusiano, na yeye ameamua mwalike mwenzake Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafanya ziara nchini Indonesia kuanzia tarehe 24 mpaka 26, ziara ya kitaifa. Ziara hii itaambatana na kufanyika kwa kongamano kubwa la biashara na uwekezaji kati ya nchi hizi mbili. Kwa maana hiyo ni kwamba wafanyabiashara takriban 100 kutoka Tanzania watasafiri pia kwenda Indonesia kuungana na wafanyabiashara wa Indonesia kuhudhuria kongamano ambalo litahudhuriwa pia na marais wa nchi zetu mbili. Madhumuni ya kongamano hilo ni kuziwezesha na kujenga mazingira ya sekta binafsi za nchi zote mbili zifanye biashara, zishirikiane ili kuwepo na ukuaji wa biashara kati ya na uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Lakini pia Mheshimiwa Rais atafanya mazungumzo pia na wafanyabiashara mbalimbali nchini Indonesia. Atazungumza na chama cha wakuu wa makampuni CEOs wanawake nchini Indonesia vile vile. Kutakuwa na kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Indonesia. Mikataba hiyo inahusu maeneo kadhaa ambayo tutawapatia. Ni kwanza, mkataba ni kati ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade na mamlaka kama hiyo nchini Indonesia. Kutakuwa na mkataba mwingine wa kuhamasisha uwekezaji kati ya Tanzania na Indonesia. Kutakuwa na mkataba na barua rasmi ya kusudio la kukuza na kuwezesha uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Kutakuwa na mkataba unaohusu ushirikiano katika uchumi wa bluu. Kutakuwa na hati ya makubaliano kuhusu ushirikiano katika sekta ya kilimo. Kutakuwa na hati ya makubaliano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo cha Teknolojia cha Bandung nchini Indonesia. Lakini vile vile, na hii sio mwisho, bado kuna hati za makubaliano na barua nyingine rasmi zinashughulikiwa. Inawezekana kabla ya ziara tukawa na nyongeza ya haya. Kwa hiyo hayo ndio nilitaka niyaseme kwa ziara ya Mheshimiwa Rais Indonesia. Ziara ya pili ambayo atafanya Mheshimiwa Rais ni ya Vatican, ambapo ataenda kwa mwaliko wa Baba Mtakatifu Papa Francis. Mheshimiwa Rais amealikwa na Baba Mtakatifu Papa Francis tarehe 12 Februari mwaka 2024 kwa mazungumzo. Na mazungumzo hayo, katika msafara huo Mheshimiwa Rais ameamua kuongozana na waumini wa kawaida kwa mashauriano na kanisa wa kanisa, ikiwemo viongozi wa jumuiya mbalimbali, Umoja wa Wanawake wa Katoliki, Umoja wa Vijana wa Katoliki, Halmashauri ya Walei, kwenda nao kuonana na Baba Mtakatifu tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa hiyo ni ziara ya kwanza, ya pili ambayo atafanya Mheshimiwa Rais baada ya Indonesia. Na ziara ya tatu ni ya nchini Norway, ambapo Mheshimiwa Rais amealikwa na mfalme wa Norway kufanya ziara ya kitaifa. Ziara hiyo itakuwa kati ya tarehe 13 na tarehe 14 mwezi Februari. Kama ilivyo kwenye ziara ya Indonesia, katika ziara hii pia kutakuwa na kongamano la biashara kati ya wafanyabiashara wa Norway na wafanyabiashara wa Tanzania. Idadi kamili ya wafanyabiashara wa Tanzania bado inaendelea kutengenezwa kwa sababu wengine bado wanaendelea kujiandikisha. Katika ziara hii ya nchini Norway, Mheshimiwa Rais atakuwa na mazungumzo rasmi na mwenyeji wake mfalme na mazungumzo ya kiserikali na waziri mkuu wa Norway. Norway kama unafahamu ni nchi ambayo tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu tangu uhuru wa nchi yetu. Ni nchi ambayo imekuwa inatoa misaada mingi sana kwa Tanzania. Ni nchi ambayo tunashirikiana katika maeneo mengi, hifadhi ya mazingira, nishati, TASAF na mengineyo.